Jinsi ilivyo. Football kuna matokeo matatu, kuna kufungwa na kusuluhu na kushinda. Leo tumepata sare, sio rafiki, lakini ndio hivyo. Tumeumia, lakini ndio hamna jinsi, ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo kakaangu.
Pengine hili la kupoteza alama ama kudondosha alama kuelekea katika mbio za ubingwa, wewe kama Pasi Milioni alikupi shaka lolote msimu huu?
Bado kweupe.
Bado muda.
Bado kweupe. Nyakati za mwisho zitasema nani uko wapi na nani uko wapi. Azam kama Azam nimewagundua target yao nao vivyo nao wanataka nafasi ya pale juu. Kila mtu anataka acheze klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi sisi kwa mfano kama leo ukiangalia game ya leo, kipindi cha kwanza goli la mapema la kustukiza, kipindi cha pili hatukuchangamka ile kisawasawa, tukachomoa tukapata la pili, mwishoni tumeshindwa kurecover vizuri, tumefanya makosa ndo tumeadhibiwa. Kwa hiyo katika football inauma, lakini ndo haina jinsi. Tutajipanga kwa mechi zijazo. Tumeumia, lakini ndo football jinsi ilivyo.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wakionekana kutupa lawama zao kwa muamuzi wa leo. Kwako, kwa namna ambavyo ulitazama, kuna sintofahamu yoyote kutoka kwa mwamuzi?
Mimi yule nishamkataga siku nyingi, yule si Ndalanginje sijui. Amna mwamuzi. Mimi siku nyingi nishamkataga yule.
Wewe kitambo
Yule mimi kitambo nilikuwa hayupo kabisa kwangu.
Shida yake hasa ni nini?
Yeye mwenyewe tunafikiri anakujaga si na maagizo, anakujua mwenyewe anakotoka nayo. Kwangu mimi binafsi katika waamuzi Tanzania, kwangu mimi yule hayupo.
Kila amekuwa akitajwa ni miongoni mwa waamuzi bora katika nchi yetu.
Wanawataja wanamjua mwenyewe. Wao wanawataja wanamjua wao wenyewe, lakini kwangu mimi binafsi, unajua kila mtu na nafsi yake. Kwangu mimi katika marefa anaowajua yule mimi namuona kwangu mimi sio refa ambaye namuelewa kabisa. Kwanza ana mchezo fulani wa kupunguza zile move. Viashiria vile kwamba tunataka tukapate matokeo, yeye anavikata mapema. Lakini kwa vile uwezo kaongea kivipi, lakini mimi mwenyewe binafsi mara nyingi nikimuona yule mwamuzi anachezesha mechi yetu, sio mnafiki wala naenda kuaga sina, yani nakuaga natokaga kabisa katika mchezo kakaangu. Hilo ndiko swala la mwamuzi. Lakini haya mengine najua ndio football jinsi ilivyo.
Pasi Milioni kusema pia na wewe unaamini miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea leo kushindwa kupata alama tatu ni mwamuzi?
Kwa mimi lakini kwangu mimi yule ana nafasi kabisa hata kushika kibendera.
Kwako wewe.
Kwangu mimi hata ile nafasi ya kushika kibendera yule. Yaani mimi sipendagi unafiki na ndio maana nashiriki ibada. Kwangu mimi binafsi, sijui kwako wewe na kwa wengine. Kwangu mimi nikisema kuna marefa hivi, kwangu mimi yule hayupo kabisa, hadi hata kwa jela hayupo. Kama katika timu hata kubeba vifaa vya timu yule hana kabisa nafasi. Kwangu mimi binafsi, yaani katika waamuzi ambao nawaona kwangu mimi ambao sio rafiki kwa mpira ambao mimi nautaka mimi wa kukimbiza muda mwingi.
Wewe unataka mpira gani sasa?
Angalia leo, ukiangalia muda mwingi utafikiri kama ulimi ndio ulikuwa filimbi. Kila dakika kapiga filimbi. Bro, Simba tuna mpira kukimbiza, mpira kucheza, mipasi ya kueleweka. Lakini tukipiga pasi mbili tatu mtu kaguswa kidogo pie. Pale pie. Sasa Simba pale unatutoa kwenye football blaza. Simba tuachie, tunaondoka, tunakwenda pale, filimbi zinapigwa kwa malengo, lakini yule mimi kwangu mimi hiyo hamna refa kwangu mimi.
Pasi Milioni huenda ikawa ni sababu Arajiga nyewe kushindwa kupata alama tatu.
Kwa mpira alivyokuwa anakata move ni moja wapo sababu, lakini japo mpira una matokeo ya kikatili na una matokeo matatu, kuna kufungwa na kusuluhu na kushinda. Leo ukiangalia hata wachezaji wangu kama alikuwa kama kawatoa kwenye reli vile, unajua Simba tumezoea sisi mpira kukimbiza kwenda kule kwenda vile kwenda vile. Kwa mimi mmoja binafsi. Mengine sijui, kila mtu anajua na mtazamo wake.
Pasi Milioni miongoni mwa goli ambayo ilionekana kuwarudisha mchezoni na mashabiki wa Simba kuvutiwa nalo ni goli la Elie Mpanzu Kibisawala. Raia wa Kongo huyu. Nataka tumzungumzie kidogo licha ya Simba kushindwa kupata matokeo.
Drill machine, malizia drill machine. Ni mchezaji mwenye radio aliyajua hata disha dogo. Viongozi wangu wa kupepesa macho wamesajili mchezaji ambaye unaona kabisa tangu ujue wake timu unaona inavyokwenda. Timu inakwenda. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na goli lake na kali unavyoenda. La pili naona anapiga anashanza kuingia ingia mkamba. Kwa hiyo kama mimi ni mchezaji mzuri kwangu mimi bro.
Na huenda ikawa ni miongoni mwa silaha ambazo mnazitegemea tarehe 8 kwenye dabi ya Kariakoo.
Ando drill machine, tumuombee uzima na heri akiwa na afya njema, kusio na majeruhi, maana tuna mechi tunakwenda kucheza Arusha. Tunakwenda kucheza na Coastal Union Arusha.